Al Kheri Online TV.
Kwanza nimshukuru imamu wetu wa Masjidi Mtambani kwa sababu ana upendo, ana upendo na imani. Leo Dar es Salaam ni misikiti michache ambayo imewakumbuka ikhwanuhum fi Uturuki. Ni wachache ambao wamewakumbuka watu Uturuki mpaka kuwafanyia fardhu kifaya namna hii. Turkia tuna historia napo, kuna baadhi ya laali Nabii Allah Ibrahim alizaliwa Turkia, lakini sala tuloisali leo nami pia imenikumbusha mbali sana. Idhau Quraish lisahabati rasulillah la siyaman almustad'afin, mateso ya Makuraishi khasatan kwa sahaba wale wanyonge. Mtume aliwaamrisha kuhama kwenda nchi ya Uhabeshi, Ethiopia. Baadhi ya kauli zinasema Uislamu ulifika Afrika au Tanzania mapema kabla ya nchi ya Madina, kwa sababu walipoenda Ethiopia wanasema jahazi la sahaba lilipotea, wakajikuta wako jazira kwenye kisiwa cha Zanzibar. Pale Uislamu ukaingia mapema Tanzania kabla ya Madina. Lakini iko ikhtilafu kwamba si kipindi hicho, ila uliingia mapema kwenye ukhalifa tu wa Amir al-Mu'minin Umar, Uislamu ukatawala Afrika, Tanzania. Walivyokwenda kule kwa mfalme An-Najashi, mfalme Najashi, wallahi Waislamu waheshimiwe sana watu weusi, simaanishi tuwadharau watu weupe, lakini waheshimiwe watu weusi, fa innahum autadul janna, watu weusi ndo vigingi vya peponi, na mambo makubwa yamefanywa na watu weusi. Adhana kusikika mbinguni ilikuwa ya mtu mweusi, rajulun habashi. Kwato kusikika mbinguni ilikuwa ni mtu mweusi. Yule mtu ambaye alikufa pembeni akaonekana hurul ain alikuwa ni mtu mweusi. Mwanamke wa kwanza kubashiriwa pepo, hiya mraati sauda, anatembea, alikuwa ni mwanamke mweusi. Lakini Mtume pia ni shemeji yetu, ameoa mwanamke mweusi, Maria al-Qibti. Na wengine wanasema Luqmani pia alikuwa Habashi. Sasa kuna mfalme Najashi ambaye aliwakubali Waislamu na akaukubali Uislamu. Kazi yake ilikuwa ni kulisha vyakula katika nchi yake. Akasema ingekuwa si hii kazi ya kulisha vyakula, mimi ningeenda hapo Madina, alafu vile viatu vya Muhammad sio kuvishika mkononi, na ufalme wangu ningeviweka begani au kichwani. Huyo ni rajulun habashi. Siku anakufa, Sayyidina Jibril alimpa habari Mtume, akapiga bawa lake. Mtume akaona live mwili na jeneza la Habashi la Najashi, akawakusanya Waislamu akaambia tuswalini sala ya jeneza la ghaib. Kwa hiyo asili ya hii sala imamu aliotuletea, asilia yake imeanzia kwa mtu mweusi. Sasa leo imetoka pale pale kwenye asili, imewapelekea Waarabu Uturuki. Mwenyezi Mungu awapelekee inshallah. Rajulun habashi an-Najashi, japo ana jina lake, Najash, kwa sababu mtu yoyote aliotawala sehemu za Kisra anaitwa Kaisar, aliotawala sehemu za Kisra anaitwa Kisra, sehemu za Rum anaitwa Kaisar, sehemu za huku wapi huku Masri anaitwa Firaun, na mtawala wa Uhabeshi huitwa An-Najashi. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Waislamu, ni kweli leo tumezungumzia mada ya kuficha siri.
Kutokuficha siri ni maradhi, na hata mimi mtu asiokuwa na siri simpendi. Na kuficha siri sio kibarua kidogo. Tena mtu anakuambia wallahi shekhe, hili naomba liwe siri yako, na wewe unalichukua ni siri. Muda mchache unaona linasikika na mwingine. Sasa siri gani unaivunja mwenyewe? Kuna baadhi ya watu hawana siri kabisa. Siku moja Sheikh Suleimani, wakati naishi Kiwalani, nilikutana na kijana mmoja amekaa maskani, anafanya kazi hizi si nzuri, wanasema kuwachua wazungu, wale vijana wa tours. Akawa anaporojoka pahala, mimi kila mzungu basi tunamalizana, ananipa dola 100. Anafanya uzinzi kijana wa Kizanzibari na wazungu, anajisimulia maovu kama haya. Na rafiki yangu kipenzi tumeshibana, akanipigia simu akamwambia, shekhe, leo bwana njoo, tunaletewa posa, unajua binti yetu mwari kasoma, njoo tuone ugeni ukija. Ule ugeni unakuja, yule muoaji ndio yule nilokutana naye kijiweni, akajielezea maasi anayoyafanya. Hey, alipokuja akashtuka. Tukawa tumekaa na mimi nikaficha siri. Nikaficha siri, sisemi. Sisemi, kimya. Baadaye akaomba ruhusa, hakuwa na utulivu, akaomba ruhusa, akasema naomba kwenda chooni. Ya ustadh, uridu alkhuruja ila alkhalab, tafadhal nenda chooni. Alikuja na kanzu kali kuliko ya kwetu, shekhe yeye mcha Mungu yeye. Namwambia huyu rafiki yangu, shekhe, mwanao kapata riziki lakini bado haijafika, huyu bwana harudi hiyo chooni hiyo harudi, na akirudi ni kidume. Ambia kwa nini? Ambia wewe nitakwambia tu. Hajarudi tena. Watu tushawachinjia mbuzi wamekula. Waambia bwana uko wapi? Ambia mtalipa hizo mbuzi za watu hapo, mimi sirudi tena. Kajichafua mwenyewe, hana siri ya mambo yake. Sasa haya ni maradhi. Wakati anasilimu Umar, kuna mtu mmoja anaitwa Ukail, sifa yake ni mbea pale Madina. Sasa Umar anasema watu watajuaje kama mimi nimesilimu? Ambia kampelekee Ukail, jifanye kama ni jambo la siri. Sasa hivi dunia nzima itajua. Akaenda ambia Ukail, ndugu yangu nina siri. Masikio yamemsimama. Njoo njoo na hapa usiongee. Njoo njoo na hapa pembeni. Ambia siri gani? Ambia mimi nishasilimu. Hata hajamaliza vizuri Umar ambia jamani, inna lillahi, mtu mzima kesha. Ambia sikiliza, nisikilize nini wewe? Una mpya wewe? Basi akaeneza, kumbe ndo Umar alichokuwa akikitaka. Siri. Mwanamke mmoja wa Bani Israili alikuwa na mtoto wake. Huyu mtoto wake kila siku anaingiza wanawake wapya ndani. Bani Israili walifitinika sana na wanawake. Kila leo anaingiza mwanamke mpya, mpaka mamake akawa anauliza. Mamake ni mwema, mwanangu kila siku anaingiza wanawake kwenye chumba chake, hasa mwanangu anafanya nini? Hili nalo la kujiuliza. Bani Israili walikuwa na vituko vikubwa. Siku hiyo kaja mlembo mmoja akamwambia, mama, naam nimekuja, fulani yupo? Mama akamdanganya akamwambia hapana, amesafiri kabisa, leo hayupo. Akaondoka zake yule mwanamke, akaingia yeye mama ndani akiwa amejiremba kama wale wanawake, asema nataka nijue hasa mwanangu anafanya nini na hawa wanawake. Ukampitia usingizi kitandani, uliompitia usingizi kitandani, akaja mwanae na giza lile, alipofika tu kama kawaida yake kafunua, akaanza kumzini mama yake. Mama kushtuka, ambia la ilaha illallah, wajua huyu ni mwanangu huyu, huyu mwanangu huyu. Akafanya starehe na mwanae, mama amevumilia. Walivyomaliza mama akakimbia mwanae asimjue kwamba kamwingilia nani. Yule bwana anajua ni yule yule mrembo kanikimbia, kesho nitatafuta mwingine. Hili lilimhuzunisha sana mama. Kumbe mwanangu haya ndio mambo anayoyafanya haya. Maanake alitaka kukataa, kamzuia, kamkaba, anasema ataweza akaja kuniua, wacha ninyamaze.
Faidha hiya hubla au hamila, kutahamakia akawa mama ni mjamzito, mjamzito tena, mimba ikakua. Mama akaona hii ni fedheha kubwa. Sasa hii mimba hii, mimi ni mjane, hata mwanangu ataniuliza umetoa wapi? Akaambia mwanae, mimi nasafiri, kuna ndugu zetu vijijini, nitakaa muda kidogo kiasi ya mwaka, afu nitarudi au miaka kadhaa. Mama akahama mji, akalea mimba yake, na ile mimba ikazaliwa, akazaliwa ajmalu mraa. Angalia mambo ya Mungu bwana, akalizaliwa mwanamke mzuri mrembo, hajapata kupatikana. Mama akamlea binti yule mpaka akawa mwari, maanake hakutaka aonekane ananionyesha yeye. Kisha akamwambia mwanae, huko tunakokwenda, kwa hisani yako usimwambie mtu mimi ni mama yako, sawa eh? Haya, twende, mimi ni mama yako akukulea, mama yako ashakufa zamani, mimi nilikuwa nakulea tu, nilikuokota pahala. Kavuruga historia ya binti yake. Wakarudi kufika mpaka pale, anaambia huyu mwanaume huyu ndo mtoto wangu mimi sasa. Mwanaume yule kwa sababu tabia yake penda penda, akamwambia mama, haya huyu binti umemtoa wapi? Ambia ni binti wa watu nilimlea na nini, usimguse make nakujua. Akaambia sasa kuanzia leo naaga uzinifu na usela, huyu ndo mke wangu na mimi sharudi kwa Mwenyezi Mungu, ni khamsu salawati, nataka uniozeshe huyu. Akaambia haifai. Ambia isifai vipi? Ndugu yetu, kama ndugu yetu tuambie. Ambia hapana, lakini usimuoe. Na binti naye asema mama, mimi nataka niolewe na mwanao, ushanilea tokea nilipokuwa mdogo, ukiwa mkwe utakuwa mkwe wa mfano. Mama, hapa mimi sichomoi, mimi namtaka huyu. Mama akaona hawa wacha waoane, lakini wakioana nitamjibu nini Mwenyezi Mungu? Na huyu je, anamuoa dada yake, anamuoa mdogo wake, au anamuoa mwanae? Hii ndoa ina uhalali? Hili jambo likamshughulisha sana huyu mama. Akasema wacha nikamuone Nabii Allahi Musa ni mtume, akamuulize Mwenyezi Mungu, fa aina ana, position yangu mimi siku ya kiyama nitakuwa wapi? Nabii Allahi Musa akaenda miqatillah, akazungumza na Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu akamkumbusha Musa, kuna risala yangu umepewa. Ambia ya Rabbi, kweli nisahau. Yule mwanamke anauliza fa aina hiya, anataka ajue yeye umempa position gani siku ya kiyama, janna au jahannam, firdausi au sa'ir. Nabii Musa akaambia undhur, tizama kuliani kwako. Ile kutizama akaona akhdharin wa sundusin wa istabraqin wa lu'lu'in, akaona pepo inanukia kijani kitupu, hajawahi kuona pepo kubwa kama ile. Akasema kumbe huyu mama ni walia kiasi hiki, kumbe huyu mama ana ucha Mungu kiasi hiki, kumbe nina wafuasi wanatisha namna hii. Je, mimi mtume wa Mungu nimefikia hapa kweli, neema ya namna hii? Nabii Allahi Musa akarudi akaambia yule mama, hembu hasa una siri gani kwa Mwenyezi Mungu? Naomba unieleze. Akataka kujua. Ambia hapana Musa, na siri Musa, tena siri inaniumiza siku nyingi, lakini kwa hii siri yangu maisha yanakwenda. Siri. Akaambia we niambie tu Musa, umekuta nini? Niko na balaa kiasi gani? Akasema la, hauko na balaa. Wallahi mwanamke wewe, katika wanawake wenye kuhimidiwa peponi una pahala pa neema. Walaqad adadtu liibadi as-salihin, hao salihina, wewe Mwenyezi Mungu amekuchagua mama, endelea, zidisha kasi ya ibada zako na hilo ulokuwa nao ongeza. Mama akaanza kuporojoka, mimi Musa au mwingine, mimi. Ambia naam wewe. Ambia hapana, utakuwa umekosea Musa, mimi nimezini na mwanangu kabisa. Nilivyozini na mwanangu nikabeba ujauzito. Haya yote nimeyafanya mimi katika mji huu peke yangu ndani ya Bani Israeli. Leo mtu kama mimi nitakuwaje na pepo? Mungu kakosea kwani? Mungu hawezi kukosea. Nenda kaniulizie.
Musa mwenyewe baada ya kujua siri kamdogesha, ama kweli wewe utakuwa balaa ya Mungu, au sikuzingatia lile jibu. Unaona siri, watu ni madini, watu waheshimika vile wanavyoonekana, lakini ukijua siri zao utawadogesha watu. Nabii Musa asema, ya Rabbi, alonieleza mimi mwenyewe nimeshangaa. Fa aina hiya, hebu niambie tena kwa mara ya pili, nioneshe ile pepo yake. Ambia sasa hivi tizama kushoto. Akageuka nabii wa Allah akatizama, akaona narun yataajjaj aghlalan wa sa'ira, akaona moto mkubwa hajai kuona hata moto wa Ibilisi kufika hivi. Mwenyezi Mungu akamwambia yule mama, pahala pake ni hapa, na ninamsubiri kwa hamu. Hajui maisha yanaendeshwa na siri. Mbona mambo yanakuwa complicated ya Rabbi? Mara ya kwanza pepo, sasa hivi moto. Ambia kuna balaa amezifanya. Lakini kufanya maasi ndo binadamu, ila kuna kitu kikubwa zaidi ya maasi. Wallahu la yuhibbu aljahra bisu. Mwenyezi Mungu hampendi mtu mbabe wa maasi anaojiintroduce kwa machafu aliyoyatenda. Na leo ukizini, wallahi uone kama umezini mpaka useme. Jamani, kweli au si kweli? Mpaka useme, mimi hawa wanafunzi hawa, we niache tu shehe wangu, nilikuwa mwehu mimi na ulikuwa mwehu kweli kweli. Akasema sasa hii ilikuwa siri mimi na yeye, kisha ivunja siri. Hata nyinyi mlikuwa hamjui, hata nikimuingiza peponi mtafikiria nini nyinyi? Nilishamstiri hasikii, tamchoma motoni. Tuliposoma katika Fadhail wanasema hivi, zamani shekhe mmoja alinifundisha tafsiri akasema, yauma tubla sarair, kuna siku ya kufichuliwa siri. Mtu unaonekana na malemba kama haya, alafu siku ya kiyama mbea yule shehe wenu ndio huyo. Hii ni fedheha kubwa. Anasema yule ambaye ameteleza akafanya dhambi yake ikawa siri yeye na Mwenyezi Mungu, basi atakishifiwa siri yake, lakini bainahu wa baina Allah bighairi tarjuman. Mwenyezi Mungu, maanake kuna vitu vitapita hivi, na vile vitu vikipita itaonekana kama giza sehemu zile umeharibu, watu wote duniani wanatizama. Sasa zile sehemu ambazo ilikuwa ni siri yako utapata fedheha mbele ya Mwenyezi Mungu kwamba nilikutuma duniani, unaona uliokuwa ukiyafanya siku ya ridhia, lakini nimekusamehe. Utapata kuokoka, lakini ikiwa kila kitu wewe ndio matangazo, basi utatangazwa dunia nzima siku ya Kiyama. Leo ili upate muamala wa benki kuna namba ya siri. Leo mke wako ana simu yake, unasema hii ni namba private, hii ni ya mke wangu. Kwa hiyo maisha ni siri, tujifunze watu kuwa wasiri. Cha kusikitisha zaidi, umeshindwa kuchunga siri zako, kila kukicha unafunua siri za watu, we mwisho wako utakuwa ni mbaya sana. Yaani kuna watu maisha yao ni kufichua maovu ya watu. Hata media kama hizi, kuna baadhi ya media zinaitwaje? Za udaku, wana majina yao nishasahau, nisije nikayakumbuka nikaanza kufuatiliwa. Yaani hizo zenyewe ni kufuatilia skendo tu, kukashifu tu. Haya si mambo ya sawa sawa. Watu tuzungumze maovu, tuyakemee maovu. Na simaanishi watu wafanye madhambi kwa siri eti ndo kibali, hapana. Isipokuwa mtu ujifunze ya watu yanyamazie, usipekue maisha ya watu, na wewe mwenyewe jitahidi kujitengeneza kwa siri. Baada ya maisha haya, mara nyingine kuna maisha mengine yanakuja. Mke wako anasema samaki ukimbinua binua uwezi ukamla. Yale mambo ambayo yamefichikana na wewe basi yaache. Lakini kuna watu ndoa zinakufa kwa kupekua sana, hata vitu havihusu. Kuna mtu mmoja alikuwa mke wake akirudi kazini, ambia la ilaha illallah, naomba usiende kuoga, subiri. Akaambia nisubiri nini? Ambia twende huko ndani utoe nguo zote nianze kukuchambua ulikotoka. Unatafuta vilivyolala, unachunguza kitu gani ya akhi? Mara nyingi ndoa zinakuwa zina migogoro, dhana na kukashifu mambo ya siri. Mtume aliishi na wanafiki wengi, lakini alikuwa akiacha siri zao kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nasi tunamuomba Mwenyezi Mungu atusaidie sana inshallah khair. Na kama tulivyotangaziwa Kwamba kuna kongamano na mimi nilipata kulisikia kongamano hilo, lakini sambamba na hilo pia hapo hapo nami nikapata mwaliko, lakini si wa kongamano hilo, kwamba sehemu hiyo ya Ilala kutakuwa kuna mzunguko wa mihadhara ya mashekhe, na mimi nimepata kutadhawak pamoja na wao, nami nimeambiwa siku ya Jumatano inshallah itakuwa mhadhara wangu Masjidi Mwanza, ipo huko huko Ilala katika mzunguko huo. Nashukuru sana. Kwa hiyo kupitia hili ambao tunawasa, kumbe ni nauli yako tu, chakula kitakuwepo, basi twendeni. Lakini jingine, msisahau, msiwe wezi wa fadhla, wala tansau alfadla bainakum. Kuna jambo msilisahau kila mkisali. Mnajua jambo gani? Kumwombea dua imamu wa msikiti huu, kwa sababu ni imamu peke yake, hana uchoyo wa hii mimbar. Wajua mimbar ya Mtambani inafuatiliwa sana kwa sababu ina test, ina ladha. Kila leo wanapanda mashehe mbalimbali na kila shekhe anamshinda mwenzi wake. Nafikiri hili ni juhudi ya imamu peke yake. Sehemu zingine za maimamu hupati jambo kama hili, kwa sababu imamu anaamini wakija mashehe wengi watamnyang'anya uimamu, lakini shekhe anatakia watu kheri, na kiongozi bora ni yule kiongozi anayejua watu wake wanataka nini. Ndio maana nikasema mumtilie dua, si dua, lakini sheria inasema pia mumlipe. Sheria haikuruhusuni Imam Suleimani pengine leo hana luku ya umeme nyumbani kwake. Sasa tumesema manatakum ma'rufan fakafiu, mtu akikufanyieni mambo mazuri au haya mnayaona si mazuri Waislamu. Mimi napigiwaga simu, Shekhe Mtambani vipi? Nasema bado Sheikh Suleimani hajaniita. Kuna baadhi ya misikiti Sheikh Suleimani wewe hujui. Ukienda ukitoa hutuba nzuri tu labda uvurunde, imamu anasema leo ndo mwanzo na mwisho, asije tena yule bwana. Sasa hivi tu anatunyang'anya msikiti. Ataniita shekhe, mara kweli unakuta unakuja unatoa hutuba, shekhe anamuita mpaka shekhe wa mkoani, sijui Maalim Dimoso njoo, anapigiaga simu. Na baadhi ya duati wengi wanakuja huku, Sheikh Suleimani kanipigia. Kuna rafiki yetu mmoja dai aitwa Sheikh Arif, watoto wake wananipigia mimi simu, Sheikh unasemaje, umesimama pale Mtambani mara nyingi sana, sasa leo kama umesimama pale Mtambani, mimi leo nimeitwa. Mpaka anasema huyu Sheikh Suleimani wali kiasi gani, mtoto chipukizi katika elimu kaitwa huko. Nikamwambia mwanangu, una bahati na yule bwana si hasidi. Sasa shekhe nisomeje? Nikamwambia kasome hicho hicho, hata ukivurunda atakupamba shekhe. Siku moja naondoka na Sheikh Chawage Kipozeo hapa, anasema unajua leo nimefurahi sana. Nikamwambia kilichokufurahisha Mtambani ni nini? Ah, leo bwana nimepata fursa pale ya kuswalisha, na mimi nilikuwa namzuka kama alinijua, ni rafiki yangu sana yule Sheikh Suleiman. Na sisi tukamwambia na wewe umesoma kiraa kizuri kweli kweli. Asema kidogo tu ilikaribia nianze yale mambo yetu nini, wala dhalin, watu waliitikia wengi amin. Sasa Sheikh Kipozeo kidogo nianze tu yale haya haya we wala dhalin. Hii ni kheri. Kwa hiyo mutasaddaka kwa ajili ya shekhe si dhambi, wala haja naambia machungwa kidogo, sawa sawa, zawadi kidogo. Mwisho kabisa huna, basi mumuombe dua. Tafanya hivyo inshallah. Shukrani, asanteni sana.
Naomba shehe, naomba ni
Naam. Shekhe anasema tupate 300,000, 300,000 kwa ajili ya mazulia. Tusemeni inshallah. Tuseme tena inshallah. Haya, mtu mmoja alete laki inshallah. Bismillah. Mtu mmoja alete laki, mwezi wenyewe wa Rajabu huu tupate 300,000. Hii 300,000 wala si nyingi, wala si nyingi, hasa ukiitoa kwa ajili ya Allah. Jamani, ni kweli si kweli? 300,000 tu, lakini ni kweli. Msikiti huu unabeba watu wengi. Mkitizama kweli haya mazulia ni ya muda mrefu kweli kweli. Haya, tujeni inshallah. Mtu mmoja atoe laki, mwingine 50,000, tumalize. Nani anatoa laki? Bismillah. Walaki yuko wapi? Waislamu hatujaishiwa hivyo.
Hizo kanzu zenyewe tunazovaa 50,000, 100,000 kwenda mbele. Simu uliokuwa nayo ya milioni Samsung 100,000, 200,000, 300,000. Basi tuleteni hizo 10 10, maana hizo 10 10 ni watu wangapi? 30 eh? Tujeni na hizo 10 10, insha Allah itapatikana, tusaidianeni. Lakini anayeweza 20 itapendeza zaidi. Mtu wa mwanzo wa 10, bismillah. Unayo, si kwamba hauna, lakini nafsi inakuambia sasa nikitoa nitapata nini? Yaani wewe ukiona kama upati usitoe, lakini ukihisi utapata, insha Allah ilete sadaka yako. Tusemeni insha Allah. Unajua sadaka ina mambo makubwa sana, sijawahi ona. Siku moja kuhusiana na ubora wa sadaka, usiache kutoa sadaka. Sadaka inaleta tulul umr. Mara nyingine utakiwa uharibikiwe na biashara, mara sadaka ikakava. Siku moja yuko sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam anakutana na Mtume. Mtume anamuuliza, mutazawij, kaka we ushaoa? Ambia laisa bado. Mtume asema la ilaha illa, hujaoa kumbe? Ambia naam. Ambia unaona saa ngapi sasa hivi? Sasa hivi asubuhi saa 2. Jitahidi ufanye mpango uoe leo leo, isifike saa 6 uwe umeoa, sawa? Ambia ya Rasulullah, ndoa inahitaji maandalizi mpaka leo leo. Ambia kwani kuna nini? Ambia kwa sababu wewe umeandikiwa baada ya siku 3 unakufa wewe. Mimi? Ambia naam, yani unakufa kabisa. Mauti yasikieni hivi hivi Waislamu. Mauti Mungu atuweke nayo mbali. Niliona makta kama mbili hivi katika TikTok, niliona na nkarushiwa pia video kama mbili tatu kuhusiana na Uturuki. Watoto wadogo maskini alikuwa bado anapumua chini, anatolewa. Mauti ni mabaya sana. Nilikuwa na imamu mmoja rafiki yangu kule kwetu, nafanya muhadhara, alipigwa na hawa panyarodi, panga limeanzia hapa mpaka hapa mpaka limeingia kwenye kovu lake, siku 3 kapoteza fahamu. Juzi nimeenda kwake na mada ya kifo cha Mtume, alikuwa analia, anambia Sheikh Othman, Kariakoo mbali, lakini umauti safari ya akhera ni karibu zaidi. Mimi nilikuwa nishakufa Sheikh. Alikuwa anaenda kuswali alfajiri. Sasa nikamwambia we ilikuwaje mpaka yakakukuta haya? Najua maimamu chachari kidogo, umeshindwa kujitetea. Ambia subutu. Walitokea vijana tena wadogo wawili tu. Walivyotokea mmoja akakaa mbele yangu, mwingine nyuma. Wa mbele kaniwekea bisibisi hapa tumboni. Utafanya nini wewe? Wakanambia imamu, toa hela. Ambia naenda kuswali. Ambia naenda kuswali, toa hela. Akawapa, alikuwa na 12,000. Angalia wauaji. Wakasema hizi ndogo Sheikh, ongeza hela. Ambia sina. Ambia sasa hizi shika, utakunywa maandazi, si tunakujeruhi. Wakamrudishia. Ambia hizi zinatia nuksi biashara yetu, shika hela zako. Sasa yeye yuko tension na huyu mtu wa mbele, yule mtu wa nyuma akampiga panga mpaka akalitoa hivi kwa shida. Ametoka juzi Muhimbili, yuko hoi mpaka sasa hivi. Leo ana siku ya pili anaanza kuswalisha. Maana ile panga tu ukubwa wake mpaka akapooza upande mzima huu. Mauti haya. Mauti ni kitu kibaya sana. Sasa sadaka inaondosha mabalaa yote kama haya. Yote haya yanaondosha. Sahaba anaambiwa baada ya siku 3 wewe utakufa. Kwa hiyo tafuta mke. Siku ile ile kila anayemtafuta mke, kwa sababu anamwambia ukweli, baada ya siku hizi utakufa. Kila anapofika mwanamke anambia mimi sitaki kuwa mjane. Akatoka nje ya Maka mashambani, akamkuta bibi mcha Mungu, akampa ukweli. Yule bibi akamwambia mimi nakubali unioe hizo siku mbili tatu, lakini mimi nimejitenga na miji kuepuka fitna na swali huku. Ambia mke wangu, kubali turudi mjini, kwa sababu nikifa hutoweza kunishughulikia peke yako. Siku ya kwanza wakarudi mjini. Akatokea babu mmoja ameshikwa na njaa. Yule bwana kaenda kazini, kamwaga mke wake, mimi nakwenda kazini mke wangu, zimebakia siku hizi mbili, mimi nakufa. Alivyoondoka mke wake akampa yule babu sadaka ya chakula, alikuwa ni fukara na njaa. Siku ya pili anamwaga mke wake, mke wangu mimi nitakufa, imebakia siku hii siku moja tu, yani mimi ndo inna lillah. Akaambia wallahi usiwe na wasiwasi, hufi.
Anaondoka kule, akaja mtoto anakwenda madrasa. Yule mama akampa chochote cha kujiwezesha masomo, akatoa sadaka. Ikawa imebakia siku moja, yule bwana asema, mke wangu naenda kazini, lakini narudi mapema kusudi nisije nikafia njiani. Leo ndio siku nakufa, Mtume kasema leo. Ambia kuwa na subira. Huku nyuma akaja mwanamke hana cha kujistiri, nguo zimechanika. Basi yule mama akatoa sketi yake akampa, vaa hiyo. Yule bwana akarudi mapema, siku ikaisha. Anakaa kwa wasiwasi, kakaa na msafu wake, anasoma muda wote Qur'ani, ajua sasa hivi mimi nakufa. Ikawa yamebakia masaa, masaa yakaisha, yakawa yamebakia madakika, madakika yakaanza kuporomoka, madakika yakaisha, ikawa zimebakia sekunde. Hiyo hofu yake, mke wangu usikae mbali, njoo na wewe uniombee Mungu, mimi mwenzio ndo sasa hivi Israeli anaingia hapa sasa hivi, inna lillahi nakufa. Anaambia inna Allaha ma'akum, ana subira. Mtume kesha sema nakufa. Anaambia mke wake, nasikia mtu akifa anakuwa na kiu, naomba uniletee maji baridi, lakini uwahi, ukichelewa nayakosa mimi nakufa. Saa ngapi sasa hivi? Mke wake anamletea maji, sasa anayanywa kwa tamaa, kwa pupa, ila kila mara kapaliwa anajinyosha, ashhadu an la ilaha illa Allah. Akaambia wewe vipi? Nikajua ndio inatoka roho sasa. Muhuma umemshika mkubwa, nakufa sasa hivi. Akakaa anazidi kufanya ibada zake, kajiwekea mto, mara anasikia ngongongo. Zamani Israeli alikuwa akionekana onekana malakul maut. Alivyosikia kuna gongwa, anatamka shahada, ashhadu an la ilaha illa Allah. Akaambia we vipi? Akaambia mfungulie mzee huyo, kishafika huyo. Kumbe mtoto kaja kuomba chumvi tu. Zamani ilikuwa ni mtihani, malakul mauti akionekana. Ushahidi zile zama za Nabii Allah Suleimani, yule waziri wake, si alimuona malakul mauti? Nabii Ibrahimu alimwambia malakul mauti, hebu nikuone kidogo ukija kutoa roho ya mtu mbaya. Akamwambia la tutiq, usiniombe hayo, wewe huwezi kustahimali, wewe nitalaumiwa. Akamwambia kidogo tu. Ambia basi nenda, nikikwambia geuka niambie. Akamwambia haya geuka. Ile kugeuka alivyomuona alizimia kwa wasiwasi, vile alivyo hofu ilimtanda. Sasa ufikiri mpaka leo malakul mauti angeonekana mtaani, ufikiri kingeeleweka? Ingekuwa watu wakicheza mpira pale, yo jamaa kapita leo mitaa hii, watu wangekuwa mbio kweli kweli, asingesimama mtu. Kwa kumaliza, anasema alikuwepo mmoja katika maimamu fasaha msikitini, akaeleza mengi, afu akataja sifa za peponi, watu walipenda. Asema man yuridu minkum dukhul aljanna, anayetaka pepo ya Mungu anyoshe mkono, watu wote. Lakini akasema ila hatutoenda mpaka tufe. Watu si wanajua kifo kiko mbali? Asema na tufe, hakuna shida, hata iwe sasa hivi twende peponi bwana, dunia shida. Akaingia mtu mrefu msikitini, mrefu kweli kweli, asema mtaka kufa kumbe. Watu wakanyamaza. Akaja mpaka pale mbele, watu wakambia we nani? Ambia huyo anayetoa roho ndo mimi, msiulize sana, ndo mimi. Nimesikia mnataka kufa, ni kweli? Wazee waliokuwepo pale wanaambia vijana, mjibuni sasa, wanaogopa. Ikafungwa milango ya msikiti, akasema sasa hivi mtakufa. Watu wakaogopa, kwanza tunakufaje? Hebu tuambie kwanza. Akatoa kipamba mfukoni, akasema hichi kipamba mmekiona, hiki nakipuliza juu, nikishakipuliza juu kitaenda taratibu, kikianza kutua kwenye kichwa chako na kuanza wewe. Watu walikimbia msikiti huyu, mara kipembezoni, ametulieni, hichi lazima kila mmoja kitamgusa. Watu wakatulia, akakirusha juu. Basi watu wametoa macho hivi, hizo dua zinazopigwa, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta. Huu mtihani mchemsho. Kila yule ambaye anaona kimevuka sasa, alhamdulillahi rabbil alamin. Sasa kuna mzee mmoja akakaa kule nyuma, akitizama nyuma hakuna watu, afu kinakuja usawa wake, asema inna lillah. Afu watu wanamtisha mzee kwa heri.
Ambia jikaze. Anaona kinashuka. Alijiuliza mambo mengi, kweli kufa kumeandikwa, lakini msikiti mzima huu wa Mtambani ndio nianze mimi, nimekosa nini hasa? Akajivumilia. Kilipofika karibu asema usinitanie. Kageuka naye kapuliza, sikampulizia imamu. Sasa imamu ambaye katika waumini wasiokuwa na adabu ama wewe unaongoza, akamrudishia. Kikaanza kuzunguka kwa waumini hizo fujo, basi kila mmoja akajiandaa. Mwisho kikaenda kwa mwadhini, kidogo ana imani mwadhini, asema mauti yashakadiriwa, mnakimbia nini? Akajikaza, kaona kimekuja usawa wa kichwa, kikafika karibu, anaona Israeli anamsogelea, anasoma kullu nafsin dha'iqatul. Asema kumbe tunakufa kweli. Kifika usawa wa kichwa akakwepa kidogo. Kipokuja begani, Israeli akachukua kidude chake, sema kumbe nyinyi waoga wakufa. Sahaba wa Mtume sallama, siku zilivyoisha zile, wallahi hajafa. Akaenda kwa Mtume akamuuliza, ya Rasulullah, bado sijafa, masekunde yashaisha. Akamwambia utaishi tena miaka 70 ya ziada, zile sadaka alizozitoa mke wako. Kwa hiyo sadaka inaondosha majanga, na sadaka hii inshallah na mimi Allah ajalie nichangie chochote, kwa sababu ni kwa ajili ya sajada, mikeka ya kuswalia ni jambo moja muhimu sana. Tumepata 10,000 moja, tupate watu wengine wamalize malize, na mimi nitachukua cha kwangu kilipo niweke kidogo, tusemeni inshallah. Tunaomba 10,000 ya pili, na hata mwenye 5,000. Wanafunzi umepewa hela ya shule, toa japo 500, 1,000, pengine Mwenyezi Mungu akakufungulia masomo yako. Pengine unawasikiliza mashehe mbalimbali katika msikiti, lakini sadaka hiyo ikakujalia siku za usoni wewe ndio khatibu mkubwa katika msikiti huu. Semeni wanafunzi amin. Pengine ukaja kuwa waziri, ukaja kuwa rais. Mwenyezi Mungu anaangalia nia ya mtu. Kwa hiyo usibanie kwamba nitanunua kachori huku na 200 yako, tasaddaq. Sadaka zitaenda kwako na zitaenda pia kwa mzee wako. Angalia wanafunzi wameelewa, hawa bado ni wanafunzi. Kama Mwenyezi Mungu atajalia kufa ni utu uzima, bado wanao umri. Lakini mimi na wewe 1,000 utaka? Hachukua hiyo hapo baba. Allah mjalie awe bingwa wa masomo, semeni amin. Na sadaka inaondosha maradhi pia. Maibilisi wanawachezea wachezea watoto pia iwe ni shifa kwao. Na sisi watu wazima ambao tushaanza kubeba majukumu, tuna shida, tuna maradhi. Kuna watu ukiwachunguza humu wana madonda ya tumbo hayaishi. Kuna maradhi hajawapata mitume, maradhi ya aibu, maradhi ya prostate, tezi dume. Tezi dume ni mtihani mkubwa, yanaleta mpaka kensa. Hivi vyote hivi vinaondoshwa na sadaka. Lakini kuna watu wana UTI haziishi. Ifikie siku Muislamu, hizi ni kapeti za msikiti, hebu ngoja na mimi Mwenyezi Mungu atanisaidia. Pengine umeomba kwa njia nyingi, kwa sababu hili jambo huyu aliochangia ya makapeti aliyopita, angalia mpaka leo watu wangapi wameswali, ana fungu kiasi gani. Kwa hiyo wewe hapa utakuwa unajiwekezea sadaka yako. Angalia watoto wadogo wanasimama, wanafunzi wanasimama, alhamdulillah. Kwa hiyo tujeni, sadaka ina mambo makubwa, na mimi hasa inapotolewa sadaka naona makosa kuto kutoa sadaka, kwa sababu sadaka hii ina mambo mengi sana. Tuje tuongezeke, tuje tuongezeke insha Allah. Na watu wazima tuje pia, na watu wazima tujeni. Hapo tuna kama hata 50,000 nafikiri bado. Kwa hiyo kuna 250,000 nzima, pengine kwa 300,000 mbali, lakini tuthubutu inshallah, tuthubutu insha Allahu taala. Basi hiki ndio Mwenyezi Mungu alichokadiria, na mwingine anakuja Haya, bismillah, njoo tusikukatize, au unatoka nje. Haya, bismillah. Bado watu wanakuja, mimi nafanya haraka tu, na wengine tuje. Zamani nilikuwa nikifanya darsa msikiti mmoja, basi kuna bwana mmoja Nilimpa fadhila za kutoa, maisha yake magumu wallahi. Nikamwambia wewe hata usitoe nyingi, wewe ukiswali alfajiri toa 1000 tu, ukiswali dhuhuri 1000 tena, kwa siku toa 5000 tu, lakini kila wanapohamasishwa watu usiache kutoa, Mwenyezi Mungu atakufanyia jambo. Huyu bwana ni maskini kweli kweli. Basi siku hiyo iliingia Ramadhani, akaniita, Sheikh Othman uko wapi? Nikamwambia ndani ya wiki ukiendelea kutoa sadaka kuna jambo Allah atakufanyia, na haya ni ukweli. Akaniita, Sheikh uko wapi? We Sheikh noma kweli kweli. Nikamwambia mimi noma tena, yaani hatari, unatisha. Nikamwambia kwa nini? Lile jambo la sadaka ulioniambia lile. Nikamwambia imekuwaje? Ambia kaja mtu kanaambia, bwana sisi tushafanya madhambi, alafu pia itakiwa tutoe zaka. Sasa watu waliochoka lazima tuwasaidie, twende pale kwa Bakhresa kuna ATM pale, twende nikakutolee milioni 5. Yule bwana maishani anasema laki hajai kushika. Watu hao wapo hata 50,000 hajai kushika. Ambia aliponiambia nimeishiwa na nguvu, mwili unatetemeka. Huyu ananitania, ambia twende bwana. Lazima alipofika pale akaanza kudraw pesa, milioni 2. Zilipofika milioni 2.5 ikagoma. Akaambia basi shika hizi inshallah, zingine Mungu akinipania ya kukupa nitakuongeza. Akanambia shekhe, nimepewa milioni 2.5, habari nzito. Nikamwambia unajua kwa nini zimegoma? Ungetoa 2,000 mbili ungepata zote milioni 5. Sasa nikamuuliza, je, nimekufundisha dili sijakufundisha? Ambia wallahi hili dili. Nikamwambia sasa mtu akikupa dili naye si unamwezesha, mimi unanipa ngapi? Ambia shekhe wangu wewe toa sadaka tu utaona mambo yake. Akachomoa, japo alikuwa anamtania, ambia wewe toa sadaka tu utaona, tayari kashakuwa shekhe yeye. Sasa na nyie toeni sadaka mtaona mambo yake. Sawa jamani? Inshallah waliotoa wote Allah walipe badala inshallah. Asanteni sana na kushukuruni sana. Naam. Bila shaka.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Nilikuwa nakusikiliza sana, nakufuatilia sana visa vyako.
Shukran.
Leo nilivyokuona nikaona nipate niulize swali japo hata moja.
Naam. Inshallah.
Nilikuwa nasikiliza vile visa vyako vya Masihi Dajjal, wale watu wa nani wa pangoni pamoja na wale Yajuju wa Majuju.
Naam.
Sasa mimi nilikuwa nimetengeneza swali katika kichwa changu kwamba je, Masihi Dajjal siku ya Kiyama naye hata kuja kutengeneza hoja kwa Mwenyezi Mungu kuwa alishamtengeneza kuwa ni mtu wa motoni. Anasema mbona mimi Mungu tangu ulishaniahidi mimi nitaingia motoni, maana watu walishaanza kutahadharishwa tangu kipindi cha Nabii Nuhu alayhi salam. Sasa Masihi Dajjal yeye yani ilikuwaje mpaka Mwenyezi Mungu akamtabiria hivyo?
Naam.
Yani nadhani swali utalieleza vizuri, nadhani ndio hivyo.
Mwenyezi Mungu Subhanahu, ruhusa Sheikh kulijibu? Mwenyezi Mungu anasema inna hadainahu sabil imma shakiran wa imma kafura. Ametuongoa sote sisi njia mbili, ima njia ya kumshukuru Mwenyezi Mungu au kumkufuru. Katikati hapa wanawachuoni wanasema kuna kitu kinaitwa ikhtiyar, uteuzi wa mtu, uchaguzi wa mtu. Yaani mtu akiamua kuchagua kheri, Mwenyezi Mungu anamsaidia katika zile kheri. Akiamua kumchagua katika shari, anamsindikiza katika ile shari, nuwallihi man tawalla. Hoja ihbitu minha jamia fa imma yatiyannakum minni huda faman tabi'a hudai fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Watu wote khitabu imewaelekea kwamba wafuate huda, kwa sababu naye ni katika watoto wa Adam. Sasa yeye amezaliwa kama watu wengine, lakini amejitengeneza hali ya uasi. Ni mtoto tu, lakini alikuwa na maguvu, akahtari kumwasi Mwenyezi Mungu na akajivisha sifa hizi za umasihi, kwa sababu ukiacha yeye, kuna watu leo wanatamani wawe yeye Masiha Dajjal, ma Freemasons Wanatengeneza vitu vya ajabu, sijui kina Lucifer, wanatamani kumsapoti. Sasa atatokea mtu ambaye atazaliwa pande hizo za Irani, ndio kadari ilivyopita. Alafu yeye hisia yake atajivisha, atajipa uungu kama alivyojipa Firaun, na Mwenyezi Mungu atamwezesha katika batili. Mwisho atakuwa Masiha Dajjal, kwa sababu atakuja na sifa, atakuwa baadaye ni khafifa albasar, ataona ndo mimi, mnaona mambo yangu, mwisho anapata zile burhan. Lakini asingetakabbar, Mwenyezi Mungu asingemkadiria, asingemkadiria, kwa sababu hata Ibilisi Mungu hakumkadiria mambo mabaya. Sawa sawa, eh? La mwisho Mwenyezi Mungu ana siri zake na ana hekima zake na mambo mengi anaongea kwa lugha ya kibinadamu tupate kufahamu, ila kuna mambo ameyaweka ya siri. Picha ikikupa unaona kama Adam kafukuzwa peponi, sawa eh? Ihbitu minha jamia. Jamani, kutolewa peponi ni udhalilifu, sio udhalilifu? Hata mzee huyu baba yetu Musa alimkemea mzee Adamu, ihtiyaj baina Musa wa Adam, akamwambia unaona tunapata tabu kwa huna utulivu, unaona tumefukuzwa sisi. Lakini Mwenyezi Mungu tabia yake na hekima yake, kutolewa Adamu kule ni heshima, ni heshima kubwa, kwa sababu ana siri. Heshima yake alisema inni ja'ilun fil ardi khalifa, nitaka kumleta khalifa mtawala katika ardhi. Jamani, asingetimuliwa peponi angekuwaje mtawala? Hili neno la utawala silikuja kabla hajafanya makosa. Sasa hapa tunatafsirije? Kuna siri chini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini anayoyafanya haonei na anapatia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sawa eh? Wallahu a'lam. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamul mursalin. Allahumma a'inna ala dhikrika shukrika husni ibadatik. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Walhamdulillahi rabbil alamin.
Unaangalia Al Kheri Online TV.